Tukiwa bado mtaani, tumekutana na mfanyabiashara hapa ndogo ndogo maeneo ya Kinondoni ambaye tunakwenda kuzungumza naye yeye mwaka 2024 ameukamilishaje na vitu gani hasa anavikumbuka. Blaza, mambo vipi?
Safi bro, kwema.
Freshi. Kwa majina anayetutazama unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Samuel Marwa, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, ila kwa sasa makazi yangu ni Dar es Salaam. Nipo nahangaika na shughuli zangu ndogo ndogo kama mnavyoona hapa.
Ndio
Ehe.
kubwa kwenye hii biashara ambayo unaifanya, changamoto ni ipi hasa labda ambayo mnakutana nayo?
Changamoto bana, kwa sasa hakuna biashara kwanza isiyokuwa na changamoto. Unaona eh? Changamoto sasa hivi labda ni zile ndogo ndogo, sio kitu cha kuwekea kwa asilimia hizo, ila nachomshukuru Mwenyezi Mungu maisha yanaenda.
Vipi mwanzo mlikuwa wafanya biashara mgambo muda wote wanapita na nini na biashara yako namna hii, vipi kwa kipindi hiki ambacho mnafanya biashara hizi barabarani, usumbufu uko kwa namna gani?
Kwa sasa bana, binafsi naweza nikampa pongezi mama, kapiga hatua, hatusumbuliwe. Kama unavyoona hii ni toroli, unaweza kupaki mahali popote. Zamani ilikuwa ukipaki tu sehemu yoyote ile unashangaa mgambo wao ushachukuliwa toroli nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mama akapambana, tunaendelea vizuri, maisha yanasonga.
Kwa hiyo hivi sasa hakuna changamoto kwenye biashara hizi ndogo ndogo.
Mama katenda haki.
Ukiachana na hicho, labda kitu gani kimekuvutia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imefanya kwenu wafanya biashara ndogo ndogo?
Yaani ukiacha hiyo, mimi naweza nikasema kidogo amani imekuwepo, tofauti na mwanzoni kulikuwa ni shida. Yani ukionekana sehemu kaka, yani sijui tuseme vipi, yani ni kama kaonekana mtu wa design tofauti.
Ndio.
Kaka, ila amani ipo.
Vijana ambao yuko mtaani hivi sasa na kutazama, lakini hajaamua kutoka kwa ajili ya kupambana kutafuta fursa, unamwambiaje? Tazama pale na mshauri chochote.
Binafsi namshauri kijana ambaye yuko mtaani katulia, hana issue yoyote. Cha kwanza kikubwa kwenye biashara kama hizi ndogo ndogo ni kutafuta mazingira, ila mimi naamini vijana wengi tunakuwa wazembe tu kwa sisi wenyewe tunavyojiwekea mazingira yetu, ila ukiamua unaweza, kinawezekana.
Chochote kinawezekana,
Kama vile kauli ya wanawake nini, wasijue wakiwezeshwa wanaweza. Sisi tunaweza wenyewe bila kuwezeshwa, Hatari.
au sio? Umetisha sana. Bado tuko mtaani tunazungumza na wadau ama wananchi wote ambao tunaelekea kukamilisha mwaka. Nini hasa kwa upande wako kinakuvutia ama kilikuvutia mwaka 2024? Naitwa Mchome 47 na hii ni Nakivona Media.